E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilimtoa Diamond Platnumz kutoka Marekani mpaka kurudi tena kwa mara nyingine London, Uingereza. Moja kati ya vitu hivyo ilikuwa ni hii session ya live performance na moja kati ya ma DJ maarufu sana mtandaoni hususan online. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiukweli kiliwashangaza watu wengi sana wa Tanzania hususan ambao hawako familia au hawamfahamu huyu DJ. Kwa hiyo wenyewe bwana walidhania kama vile labda Diamond anafanya vitu tu vya hapa na pale, yani hawakuelewa exactly Diamond alikuwa anafanya nini na huyu DJ. DJ mwenyewe anaitwa DJ G Online. Bwana huyu ni moja kati ya online DJs ambao huwaga wanafanya kazi na wasanii mbalimbali, na nilishazungumza kipindi kile wakati Diamond alipopata fursa ya kwenda kufanya hii session live na huyu DJ kule London Uingereza, niliweka wazi kwamba huyu jamaa bwana ameshafanya hii session na Ed Sheeran, ameshafanya session na wasanii wengine wengi sana wakubwa wa kimataifa duniani kote. Umeona bwana eh? So ilikuwa ni nafasi adhimu kabisa kwa Diamond kupata kwenda kufanya hiyo session na yeye. Sasa wabongo kama kawaida, kama wanavyoelewa ni kwamba walikuwa wanamponda sana Diamond wakidai kwamba Diamond Platnumz bwana, kitu ambacho amekifanya bwana, ameenda kufanya show ya chakatuchaka, kwa sababu huyu DJ waga anafanyaga hizi show nje, maeneo ya nje, maeneo ya London, katika mitaa kabisa, on the streets. Umeona bwana. Kwa hiyo wabongo bwana walimjia juu sana Diamond wakisema kwamba bwana Diamond alikuwa anafanya show ya chakatuchaka tu kama huku wasanii wengine wanaofanya. Kwa hiyo Diamond alivyoenda nje alifanya kitu cha namna hiyo, lakini hawakuelewa wala hawakutaka kusikia kwamba hii ilikuwa ni nafasi kubwa sana, ni moja kati ya ma DJ wakubwa, na huyu ni DJ ambaye huwaga anafanyaga session kama hizo na wasanii wakubwa tu na sio wasanii ma underground. Kwa hiyo kwa kitu ambacho alichokifanya Diamond ilikuwa ni kitu cha kumpongeza, ilikuwa ni moja kati ya very special moment kwa Diamond kupata hiyo nafasi. So this time around, siku ya leo ni kwamba tumemwona Burna Boy na yeye pia moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka Afrika to the world, na yeye pia ameenda kufanya session baada ya Diamond. Umeelewa bwana eh? Baada ya Diamond kufanya session na DJ huyo, sasa imekuwa ni zamu ya Burna Boy. Kwa hiyo video zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni, watu wakiwa wanazungumza kwamba wale waliokuwa wanamsema Diamond kwamba bwana ameenda kufanya show London za chakatuchaka uswahilini mtaani na watu kibao eh. Sasa je, hii issue tumeiona pia kwa Burna Boy, wana kipi cha kuzungumza? Umeona eh? Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa nadhani sasa hivi hapa Watanzania wengi ambao walikuwa wanamponda Diamond sasa hivi wanajisikia aibu kwa sababu Burna Boy naye pia tumemwona akifanya kile kile ambacho amekifanya Diamond kule London, kwa sababu Diamond kama unakumbuka, alikuwa ratiba yake ilikuwa very hectic, yani alikuwa na ratiba ngumu sana, kwa sababu alivyotoka Tanzania alienda kwanza London akafanya show katika ukumbi mkubwa kabisa pale London wa Royal Albert. Baada ya hapo Diamond akaenda kufanya show tena Manchester huko huko Uingereza, then akaenda kufanya show nyingine tena maeneo ya Scotland. Then baada ya hapo alikuwa na show kule New Jersey Marekani. Show ilikuwa inakwenda kwa jina la Hot Summer Jam 97 ambapo huko alishare jukwaa pamoja na wakina Ja Rule, bila kumsahau Meek Mill na wasanii wengine kibao kutoka Afrika kama vile Asake na Ayra Starr. Umeona bwana eh? Lakini baada ya hapo tukamwona amefanya interview katika mainstream media, tukamwona ameenda Billboard, amefanya interview na Fox News kule Marekani. Then tukadhania labda atarudi Tanzania, hapana, lakini mambo hayakuwa hivyo, ndo akaenda tena London. Alirudi tena London kwa mara nyingine kwa ajili ya kufanya hiyo session na huyu DJ ambaye leo tunamuona akiwa amelinki na Burna Boy. Umeona bwana, so baada ya hapo ndo akaenda Paris kwa ajili ya fashion show. So mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Diamond ratiba yake ilikuwa ina mambo mengi, lakini hakutaka kabisa kukosa nafasi ya kwenda kufanya session na huyu DJ, which means kwamba alikuwa anafahamu kabisa impact ambayo huyu DJ yuko nayo katika industry ya mziki duniani. Kwa leo kuonekana kwa Burna Boy na huyu DJ ni kitu ambacho kimekuja kuwafanya watu waelewe kwamba okay, kama tulimuona kwanza Diamond and then sasa hivi tunamuona Diamond, tunamuona tena Burna Boy naye pia anafanya the same thing, basi Diamond kweli ni level nyingine. Kwa hiyo page nyingi tu hapa Tanzania zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba BURNA BOY naye pia ameingia chakatu chaka kama Diamond. Je, wabongo mna kipi cha kusema? Kuna mtu hapa akasema kwamba bwana BURNA BOY na yeye pia tumemwona huko London. Haya, wabongo waliokuwa wanasema kwamba hii ni chakatu chaka mko wapi? Kwa sasa hivi hapa ni kwamba watu wameanza kusutana huko mitandaoni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Umeona bwana eh? Peji nyingine hii hapa, Elmando huyu ni mchambuzi wa mziki hapa Tanzania. Elmando bwana ameposti video ya BURNA BOY akiwa yuko na huyu DJ AG, and then akaposti video ya Diamond akiwa yuko na DJ huyo huyo AG, and then akaposti tena video nyingine ya Ed Sheeran akiwa yuko na DJ AG, and then hapa chini katika caption yeye akaandika kwamba kwa hiyo mliokuwa mnasema kwamba Diamond anapiga chakatu chaka, je, BURNA BOY huyu hapa mna kipi cha kusema? Ukiswipe huko mwisho utamwona pia Ed Sheeran naye pia alikuwepo katika show kama hiyo. Sasa huyu DJ AG kwa show zake za kitaa hizi amefanya wasanii wakutane na mashabiki mtaani, na ndio maana wasanii wengi sana wanakubali kushiriki naye pamoja. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So it is what it is. Sasa hivi kuna mijadala mingine imekuja kuibuka. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana The African Giant BURNA BOY ameifunga King Cross, mitaa ya King Cross kwenye session na DJ wa online ambaye anafahamika kwa jina la DJ AG huku katika mitaa ya jiji la London, ambapo pia star wa muziki Diamond Platnumz naye pia hivi karibuni alishawahi kuangusha moja kati ya bonge la burudani kwa mashabiki wake wa muziki mzuri kutoka Afrika. Umeona bwana eh? Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameuliza kwamba bwana, kati ya BURNA BOY na Diamond Platnumz wote ukiangalia session zao na DJ AG online, nani ambaye amefanya poa zaidi? Kwa hiyo huo pia ni mjadala mwingine ambapo watu kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, sasa hilo nyomi la BURNA BOY utalifananisha kweli na la Diamond? Kwa mtu ameuliza. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna kitu haujamaliza hapo kuongea. Kwa mtu amesema kwamba bwana, Diamond ni Diamond tu, tunaona kwamba vibe ilikuwa iko juu zaidi. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, angalia nyomi la BURNA BOY jamani, watu ni wengi mno kuliko upande wa Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, African Giant ana mengi ya kujifunza kwa Diamond. Nyie tulieni muangalie hizo video muzikompe vizuri. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, bora tu uwaambie jamani, watu wanamchukulia poa Diamond, lakini Diamond anafanya makubwa. Umeona? Kwa mtu amesema kwamba bwana, wabongo wengi sana hawafuatilii mziki ila kazi yao ni kubishana tu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, jamani, Ed Sheeran ndo alifunika wote hawa, angalieni performance yake ilivyokuwa. Kwa mtu amesema bwana, eti wanacheka cheka tu eh. Okay, haya bwana. Kwa sababu bwana, hapa ndo utajua kwamba kwa nini matajiri wa kila ugali watu wanasema kuwa wamebadilisha chakula, ila watu wa hali ya chini akila ugali wanasema kwamba pesa hana. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.